Upande huu wa Philip Ngumu, ambapo huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya walemavu, msukumo ungali unatolewa kwa serikali na washikadau wengine kuziba mwanya mkubwa uliopo kusaidia kusawazisha kuachwa nyuma kwa watu wanaoishi na ulemavu. Katika kaunti ya Makueni, sherehe hizi zinafanyika katika eneo la Mukuyuni katika eneo bunge la Kaiti. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii ya Makueni, Philip Ngumu, na uketo wa taarifa hii kwa njia ya moja kwa moja. Philip, hujambo? Hali iko vipi?
Naam, si jambo na kupata kwa jia kuntu. Nipo hapa katika kaunti ya Makueni katika hospitali hii ya Mukuyuni ambapo matembezi ya hafla hii yameanza hapa muda mchache uliopita yakihusisha washikadau tofauti tofauti. Tungelitaka kuzungumza nao watueleze mikakati hipi, changamoto zilizopo na kile ambacho kingelipenda kuafikiwa ifikapo mbeleni. Ningelipenda nijiunge na washikadau tofauti tofauti ambao wamefika hapa katika hafla hii ya leo, watueleze kina cha sherehe za leo na kiatu kinawafinya wapi wakati ambapo mnasherehekea mwaka huu.
Asante sana kwa majina, naitwa Justus Katumo, kiongozi wa walemavu Makueni County. Tuna furaha siku ya leo kwamba tuko na sherehe ya walemavu duniani ambayo ni sherehe ya muhimu sana kuangalia where we have come from na mahali tumefikia. Ni kusema kwamba kupiga hatua kiasi kwamba mambo ya walemavu yameendelea kushughulikiwa Makueni County. Serikali imekuwa ikitushika mkono, ikituelekeza, we have goodwill in English we can say, and therefore we are moving forward. We still have some gaps that we are trying to address, gaps of employment, gaps of accessibility, gaps of barriers. Na hizo ni mambo ambayo tunazidi kushughulikia ili mlemavu apate nafasi. Zaidi ya yote, because this day we are trying to look at the empowerment, inclusion in leadership, kwamba wapate ile sehemu yao ya 5% ili waweze kuwa katika ile hali ya kuweza ku make decision, kuwa kuhusika katika masuala ya uchumi wa Makueni County. Na kwa hivyo tunaangazia kwamba mwakani tunapoendelea na serikali ambayo inatushika mkono, nafikiri tutapiga hatua ambayo ni ya muhimu sana.
Wacha nikuchachawize, kumekuwa na tatizo kwamba baadhi ya walemavu ni watu wa kutegemea wengine, labda kwa kubadilisha msimamo, mmekuwa mkifanyia swala hili kwa njia gani?
Jambo la muhimu sana, tumekuwa na washikadau, tumekuwa na mashirika na pia tumehimiza wenzetu ambao ni walemavu wajikakamue kuenda shule, they get exposed, wapate skills, na ni kwamba we are no longer depend on others. Actually watu wana depend na sisi, nafasi ndio tatunja pewa. They are depend on us. Ukiangalia watu wamesoma, wamepata elimu, ufahamu, ni kwamba nafasi ndio hakuna, but we are able, we are empowered. Ni jambo nafasi ndio tunataka.
Safi, tuzungumze na anayeongoza kitengo hiki katika kaunti ya Makueni. Tukisherekea mwaka huu, ni kipi ambacho mmefanya na tunatarajia kuona labda maisha hawa kubadilika?
Asante sana. Kwa majina naitwa Diana Mugo. Ni ofisa wa walemavu katika kaunti ya Makueni. Nafanya kwa shirika la National Council for Persons with Disabilities hapa Makueni, na kama shirika ambalo linasimamia masuala ya ulemavu Kenya, letu la muhimu cha kwanza ni kuwasajili ili waweze kutambulikana kama walemavu na kuwapa certificate ya kujitambulisha kama kujulikana kama mtu aliye na ulemavu. Na katika shirika letu tuna mambo tofauti ambayo tunafanya kuhakikisha ya kwamba walemavu hawajabaki nyuma. Tukisha wasajili pia tuna zile program zingine kama vile za program za kushughulikia mambo ya masomo, mambo ya vifaa muhimu vya kuwasaidia katika matembezi yao ya kila siku. Kuna pia mambo ya pesa ambazo tunapeana kwa vikundi, na pia kuna masuala ya kuwapatia vifaa vya kufanya biashara wale ambao wameenda pale shule wamehitimu na labda hawana vifaa vya biashara ama pia hawana ile capital. Kwa hivyo tunawapea ile startup capital. Na pia kwa hii wakati tunasherehekea hii sherehe pia tunajivunia kuwa tuko na program ambayo inashughulikia ile tunaita autism and developmental disabilities ambayo inashughulikia wale walio na ulemavu wa hali ya juu. Kwa hivyo tumefurahi siku ya leo na tunazidi kuangazia suala la uongozi wa walemavu ili tusiache mtu nyuma.
Safi, tumalizie kwa sekunde chache ndio tuende kwa waziri.
Naam, kwa majina naitwa Kezia Dhiambo, ninafanya kazi na Fadhili Trust. Sisi tukiangalia mambo ambayo tunafanya ni mambo ya capacity building on people living with disability. Kuna vikundi ambazo tumewafanyia that we've even is enhancing socio-economic empowerment kwa wao na wanaweza kujitegemea. Tukiangalia leo the theme, Kauli mbiu ya leo ni mambo ya kuhusu na leadership na uongozi. Sisi kwa Fadhili Trust tuko na leadership positions ambazo tumepatia watu ambao wanaishi na ulemavu. Wako na leadership in kuna a model called Village and Savings and Lending Associations. Na hapa watu wanaweza kuweza kuomba pesa, kusave kivyao kama walemavu. Kuna hata vikundi za walemavu ambazo Fadhili Trust imeestablish. So tunaona kwamba leadership tunawatengeneza when it comes to leadership position. Also tunafanya resource mobilization ili tuweze kuensure kwamba their needs are prioritized within the county, as well as issues of GBV. Tukikumbuka kwamba saizi tuko na 16 days of activism against GBV. So sisi tuko na tumeipatia kipaumbele when it comes to issues of GBV within the county.
Safi. Waziri, tumalizie na wewe, tumefikia wapi?
Kwa jina naitwa Engineer Sebastian Choni, waziri wa jinsia, watoto, vijana, michezo na huduma za kijamii. Nataka kusema Makueni County chini ya uongozi wake His Excellency Mutula Kilonzo Jr., msimamo wake ni kwamba hakuna atakayeachwa nyuma, na hivyo juhudi zote zimefanyika kuhakikisha kwamba walemavu nao pia hawawachwi nyuma. Na katika huo msimamo tumeweza kuweka ratiba kadhaa za kuhakikisha kwamba walemavu wamezingatiwa katika ratiba za serikali, na hapo tumetengeneza sera ya walemavu ambayo inaitwa the PWD policy, ambayo inaratibisha ni jinsi gani walemavu wanashirikishwa katika mipango ya serikali. Na hivi sasa tunaendelea na mpango wa Makueni Social Protection Policy ambayo pia tumeifanya, ambayo inapeana mipango ambayo ya kuwa protect wale PWDs na wengine vulnerable groups katika jamii kutokana na mambo ya kimaisha, na pia kuweza kutafuta njia gani tunaweza kuwaimarishia maisha yao au kuongezea hata vipato vyao ili kusaidia katika maisha yao. Hivi sasa tuko kwenye mpango wa kutengeneza Makueni Social Protection Act ambayo tumeishaimaliza. Sasa tunataka kuipeleka bunge ndio waweze kuiongelea, ndio waweze kuifanya kama sheria. Ndio sasa ratiba za protection ya vulnerable groups walemavu wakiwemo ndani hivi mtakuwa kwenye sheria ya Makueni County. Sasa hivi tunaendelea na mipango ya mapping ya walemavu katika kaunti nzima. Tumeshamaliza mapping katika ward 10 na hizo ward zingine 20 ambazo zimebakia tuko kwenye mpango wa kuzifanya, ndio walemavu wote tuwaorodheshe, tujue ni ulemavu gani wako nao, na pia tuwasaidie kupata vyeti vya ulemavu, ndio tuwe na orodha mzuri ya walemavu, na ndio tukipanga shughuli za serikali tuwe tuna mwongozo wa kupitia hiyo orodha ya walemavu ya Makueni. Asante.
Asante sana waziri. Ni mojawapo ya washikadau ambao wamefika hapa siku ya leo. Kilele cha siku ya leo ni pale katika shule ya msingi ya Mukuyuni, na tutakita kambi pale kuhakikisha kwamba tunawataarifu katika taarifa zetu za baadaye. Mimi ni Philip Ngumu kutoka hapa Makueni.
Naam, asante sana Philip Ngumo, tukimpokea moja kwa moja kutoka kaunti ya Makueni. Mtazamaji, na tukiendeleza taarifa inayofungamana na hii, serikali